Geita, Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kusimamia kikamilifu ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuwa mpaka sasa wamekusanya chini ya kiwango. Akizungumza na baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo, mkuu huyo wa mkoa wa Geita ametaka mtendaji atakayeshindwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano akae pembeni. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Ni baraza ya robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2016/2017 ambapo baadhi ya madiwani wakijadili baadhi ya taarifa zilizowasilishwa.
Sisi kama serikali imeazimia sasa serikali ya viwanda, tuachane na hii kiwanda tunachosema kiwanda cha dhahabu, tuangalie wananchi wetu wanahitaji nini. Mimi ningeomba kwamba bado tukafanya utaratibu, hata kama ni mpango kuomba serikalini, basi tukaomba ingarau kiwanda, tukajengewa kiwanda cha matunda. Maana huko wakulima walio wengi kwa ajili ya kunufaika ni wakulima wa matunda madogo madogo yakiwemo na ya maembe.
Kimaanisha wataalamu wangu pamoja na waheshimiwa madiwani, haya tuliyokuwa tumeyazungumza na tukayapitisha ni lazima yatekelezeke. Uwezo wa kuyasimamia tunao na uwezo wa kuyatekeleza tunao, hivyo hakuna sababu ya kubaki tunarudi nyuma huku wakubwa zetu wametuelekeza ya kufanya.
Katibu tawala mkoa wa Geita Celestine Gesimba akawapa onyo wakaguzi wa hesabu za ndani.
Kama kweli amejiridhisha hayo yote hayo, alafu baadaye wanasema kwamba nyaraka hizi hazipo au malipo yamelipwa lakini kwa nyaraka pungufu, ye alifanya kazi gani? Alifanya kazi gani? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba eneo hili nalo lina udhaifu mkubwa sana. Mkurugenzi, lifanyie kazi hili eneo.
Na ndipo mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga akawageukia watendaji wa halmashauri hiyo kukusanya mapato na kufikia kiwango kilichowekwa.
Wataalamu, hii gap ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwanza gap hii ya ukusanyaji wa mapato ya ndani katika hiki kipindi kifupi kilichobakia, manake mjue mna deni. Lazima kweli kama tunataka halmashauri yetu hii iendelee. Na hii kitu sio kwamba mimi mkuu wa mkoa nimetunga. Hii ni maagizo, sisi wote tunafahamu kwamba ili halmashauri yetu iendelee kusurvive ni lazima 80% tufike, na mkivuka ndio vizuri zaidi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Nazareth Ndekia,